Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amewakaribisha wawekezaji kutoka Jumuiya ya Madhehebu ya Bohora kuja kuwekeza Zanzibar kutokana na fursa mbalimbali zilizopo nchini. Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar wakati alipokutana na wajumbe wa Jumuiya ya Madhehebu ya Bohora kutoka Tanzania Bara na Zanzibar wakiongozwa na kiongozi wao Sheikh Tayabali Hamza Bai Patanwala ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya yenye makao makuu yake jijini Dar es Salaam. Rais Dr. Hussein ameueleza ujumbe huo kuwa milango ya Zanzibar iko wazi, hivyo anawakaribisha kuja kuwekeza, hasa ikizingatiwa kwamba walio wengi katika jumuiya hiyo ni wafanya biashara. Amesema Zanzibar ina fursa nyingi za kuwekeza katika sekta mbalimbali za maendeleo zikiwemo viwanda, hivyo amewataka kuitumia fursa hiyo na kusisitiza kwamba ni vyema itasaidia katika kutoa ajira kwa vijana. Rais Dr. Hussein Mwinyi ametoa shukurani kwa kiongozi wa madhehebu ya Bohora duniani Dr. Saidna Mufaddal Saifuddin kutokana na salamu zake za pongezi alizomletea ambazo ziliwasilishwa na viongozi hao. Akisoma salamu hizo kutoka kwa kiongozi huyo, Bwana Murtaza Zakir Hussein Alibai ambaye ni mjumbe wa jumuiya hiyo ameeleza kuwa kiongozi wa madhehebu ya Bohora duniani Dr. Saidna Mufaddal Saifuddin anatoa pongezi kwa Rais Dr. Hussein na kusema kwamba wananchi wa Zanzibar wana matumaini makubwa na uongozi wake. Kwa upande wao, viongozi hao waliofika Ikulu jijini Zanzibar kwa pamoja wameipongeza hotuba aliyoitoa Rais Dr. Hussein Mwinyi siku aliyowaapisha mawaziri katika viwanja vya Ikulu na kusema kwamba imewatia moyo na kuwapa matumaini makubwa ya mafanikio na maendeleo kwa Zanzibar na kuamini kwamba yajayo ni neema tupu.
Una moyo kubwa sana.
Asante sana.
Na inshallah sisi hasa Wazanzibari, sisi jumuiya yetu wa Zanzibar lazima tutakuwa pamoja wakati wote.
Asante sana. Nashukuru.
Wakati wote unachotaka sisi tuko tayari.
Nashukuru.